4 tuelekee kaunti namba 48 ambapo makundi kadhaa ya kutetea haki za binadamu nchini Gambia yamekaribisha uamuzi wa Jumuia ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kuunga mkono kuundwa kwa mahakama maalum kuhukumu uhalifu uliotendwa wakati wa utawala wa Rais Yahya Jammeh. Taarifa ya ECOWAS inaelezea kwamba mahakama hiyo itaharakisha haki na uwajibikaji kutokana na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Abdushakur Aboud na ripoti kamili kutoka Washington DC.
Taarifa hiyo ya ECOWAS iliyotolewa baada ya viongozi kukutana Jumapili imeeleza kwamba hii ni mara ya kwanza kwa jumuiya hiyo kushirikiana na nchi mwanachama kuunda mahakama maalum kama hiyo. Utawala wa miaka 22 wa Rais Jammeh uligubikwa na idadi kubwa ya ukiukaji wa haki za binadamu na utumiaji mbaya wa fedha za taifa kwa ajili ya matumizi binafsi ya kiongozi huyo aliyejihisi mkubwa kuliko mtu yeyote yule. Aisha Jammeh, binamu wa kiongozi huyo na mwasisi mwenza wa kituo cha waathiriwa wa ukiukaji wa haki za binadamu Gambia, anasema bila shaka haki huchukua muda kutendeka, lakini kushuhudia kitu kama hicho kinafanyika ni habari nzuri sana kwetu sote waathiriwa.
It has been a dream come true for me because it means a lot to me to see that Gambia is finally getting a tribunal that's going to prosecute cases of human rights violations that occurred in the Gambia, which we've been yearning for for the longest time.
Imekuwa ndoto iliyotendeka kwangu mimi kwa sababu ni jambo kubwa kwangu kuona Gambia hatimaye inaweza kuwa na mahakama itakayohukumu kesi za ukiukaji wa haki za kibinadamu uliofanyika Gambia, jambo ambalo tulitamani kwa muda mrefu.
Obviously, we know that justice.
Aisha ambaye alimpoteza babake aliyetoweka akiwa na miaka 14 wakati wa utawala huo wa Jammeh wa kimabavu, anasema huu ni ushindi mkubwa. Kwa upande wake, Keba Jome, mkuu wa miradi ya kituo cha waathirika wa Gambia, anasema tayari wana orodha ya watu 70 ambao wamependekeza wahukumiwe kwa sababu ya vitendo vyao vya ukatili dhidi ya waathiriwa.
So that list of 70 includes the former president and the former vice president.
Kwa hivyo orodha hiyo ya watu 70 ni pamoja na rais wa zamani na makamu rais wa zamani, na watenda uovu wote ni sehemu ya orodha hii. Hivyo ingelikuwa sio mahakama hii maalum, basi tungetegemea ofisi mpya ya mwendesha mashtaka iliyoanzishwa katika Wizara ya Sheria.
So had it been that we don't have the special tribunal, all we could have relied on was the newly set up.
Baada ya miaka 22 ya utawala wa Jammeh, alishindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017 na Rais Adama Barrow na kukimbilia Equatorial Guinea ambako amepatiwa hifadhi. Priscilla Yagu Seisei, mwasisi mwenza wa chama cha kuwawezesha wanawake na waathiriwa, anasema mahakama hii ni mfano muhimu kwa nchi nyinginezo.
In addition, it also hopes to exemplify that with the political will and the willingness and support of different mechanisms and institutions and states in this case, that such a mechanism can be in place, not just for Gambia, but which can be replicated in other countries in order that justice accountability can be a realistic achievement for those who have been waiting for so long as part of reparations for justice.
Zaidi ya hapa, tuna matumaini kuwa hii itamulika hali kwamba kukiwa na dhamira ya dhati ya kisiasa, hari ya kisiasa na kupata msaada kutoka vyombo na taasisi za mataifa mbalimbali kama ilivyofanyika hapa Gambia, kila kitu kinawezekana na tunaweza kuiga mfano kama huu katika mataifa mengine ili haki na uwajibikaji ufanyike kwa dhati kwa ajili ya wale wanaosubiri kwa muda mrefu kuona haki inatendeka.
Mbali na kuunga mkono kuanzishwa kwa mahakama hiyo maalum, viongozi wa ECOWAS waliokutana Abuja, Nigeria jana Jumapili, walizipatia nchi tatu za Sahel ambazo ziko chini ya utawala wa baraza la kijeshi, Mali, Burkina Faso na Niger, muda wa miezi 6 kutafakari tena juu ya uamuzi wao wa kutaka kujiondoa kutoka jumuiya hiyo ya Afrika Magharibi. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika.